Naam, Dani, wengi hawakufahamu, labda wengine wanasema inawezekana ukawa mgeni katika football. Wapi ulipoanzia safari yako ya soka?
Safari yangu ya soka ilianza zamani. Unajua mimi nimekuwa nimecheza mpira lakini sijacheza katika ile level kubwa sana, lakini ukirudi kule kwetu mimi nimecheza katika timu ambayo kwa wanaomfahamu David Mwantika, ya mimi ndo nilikuwa nacheza naye timu yetu ile ya nyumbani ambayo haikufika katika level kubwa sana, lakini ilikuwa ni timu ambayo pia imetoa vipaji vingi sana katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo nimecheza kwa level hiyo, lakini changamoto ilikuwa imekuja ni ile kwa kubalance sasa kati ya masomo pamoja na career ya football. Sasa ilikuwa ilifika stage kutoboa sasa kwenye football ilikuwa ngumu, kwa sababu unakuta muda mwingi unaotumia kwenye masomo, na ukikumbuka kwa miaka hiyo naizungumzia, hapakuwa pia na role models wengi ambao walionyesha kufanikiwa kupitia mpira wa miguu. Kwa hiyo bado familia zetu nyingi zilikuwa zikiamini kwamba ili uweze kuonekana kwenye jamii umepiga hatua kadhaa, lazima uonekane umeenda kusomea mambo ya sheria, sijui kuwa muhandisi, kwenda kuwa daktari, kwenda kuwa mwalimu, umeona? Kwa hiyo wale ndio wanaonekana ma role models wengi, kwa maana ndo zikaonekana ndo kazi ambazo zinazoeleweka, lakini nadhani hawakuwa na kuwa walishindwa kugundua kwamba kupitia pia talent mtu pia anaweza akaendesha maisha yake akapiga hatua kubwa sana na akaweza pia kusaidia jamii ambayo anatokea kupitia tu talent.
Okay.